Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji, popote unapotegea. Zimegonga sasa saa 1 kamili. Karibu kwa habari za Boss ukisomewa nami Bright Mwandodo, na niko na mwenzangu hapa katika ile hali ya kutangaza hizi habari kwa lugha ya ishara, Felix Otieno. Na moja kwa moja, wauguzi na matabibu wameandamana ama wameandaa mgomo wa amani kushinikiza serikali ya kaunti ya Mombasa kuwapa mshahara wao wa miezi miwili. Wahudumu hao wa afya wamesema serikali ya kaunti imesusia kuwapa mshahara licha ya jaribio lao la kutaka kumfikia gavana wa Mombasa Ali Joho kugonga mwamba. Wamekariri kuwa ama watasusia hadi pale serikali hiyo itakapowapa mshahara pamoja na marupurupu yao. Mwanahabari wetu Charles Omondi ana mengi zaidi.
Wakiongozwa na Franklin Makanga, Peter Maroko na Enzano Karisa, muungano huo wa wafanyikazi wa afya tawi la Mombasa wamesema wamekuja kutoa ilani kwa serikali ya kaunti baada ya kutatizika mno katika suala la ulipaji mshahara, malipo ya uzeeni na kupandishwa cheo, wengine wangali kujiandikisha na bima ya afya NHIF.
Majina ni Franklin Makanga, katibu muungano wa maafisa wa kliniki Mombasa County. Na leo tuko hapa kama wafanyikazi wa afya tukiwa na nurses, maafisa wa maabara, physiotherapy, nutritionist, kila mtu anayefanya kazi katika hospitali za Mombasa County, hospitali za umma. Tuko hapa kwa sababu hatujalipwa mishahara yetu miezi miwili sasa, na hii imechangiwa na kwamba serikali ime misappropriate our funds. Unapata kwamba kama pesa ambazo zinakatwa kwa mishahara yetu hazijalipwa, sasa imefika miezi mitano. Na ni swala ambalo tumeliraise mara kadhaa, lakini hatujaweza kupata solution. Tumeandika mabarua, tumekuwa na mikutano, lakini wamekosa kushughulikia yale maswala ambayo tumesema.
Kubwa. Hatuwezi hata pata mikopo kwa sababu unasikia banks zime freeze accounts zetu. Ukienda kule unataka mkopo basi usaidike mahali, wanasema hapana, wewe wadaiwa miezi 5 wa kwanza deduction yako haijaletwa hapa na account. Sasa hatuna njia nyingine isipokuwa ni kurudi hapa kuuliza account pesa zetu ziko wapi.
Na hiyo inamaanisha kwamba wengi wao wa wafanyikazi ambao unaona hapa ni wako kwa hizo benki. Na ikiwa una loan ni kwamba wengine hawajapokea mishahara yao kwa miezi 4 sasa, kwa sababu zile benki ziliweza kushika ile mishahara ambayo ililipa mwezi wa Mei na Juni kwa juu juu.
Kadhalika, matabibu hao wapatao 250 na wauguzi 550 wameapa kuandaa mgomo katika hospitali zote za umma iwapo hawatasikizwa na mwajiri wao.
Tumefanya mikutano mingi, lakini makubaliano tunayokubaliana nao baadaye wanashindwa kutimiza their part of the bargain. Kwa hivyo sisi tunakuwa tuko waaminifu kwa ile ahadi tunawapea, lakini hao wanakosa kutimiza kile ambacho wametuahidi kufanya.
Ni shida kwamba serikali haijaweza kuwajibika kikamilifu kuhakikisha kwamba hili jambo la mishahara limeshughulikiwa kikamilifu. Kuna njia zingine hatujaweza kuzitumika kama mambo ya dispute ambao pia nayo tumeregister kwa Ministry of Labor, tunangoja yule conciliator aweze kuwa appointed na minister mwenyewe. Na pia ikiwa tutapata na suluhu kutoka kwa Ministry of Labor kama conciliator, basi itatubidi tuweze kwenda kotini kutumia ile report ambayo itafanywa na labor officer.
Wacha tupeane notice ya kuwa kama watatusikiza, sisi hatuna shida na kuhudumia wananchi, sisi tutarudi kazini because ile ndio kitu tuliswear, tukasema tutafanya hii kazi kwa kujitolea. Na sasa unajitolea, nafika mahali kwa paka huwezi jitolea tena, maana yake huna ile uwezo.
Aidha, licha ya kuandaa maandamano hayo nje ya afisi ya Gavana Joho, hakuna yeyote aliyejitokeza kuwahutubia.
Hakuna mtu amejitokeza, na hiyo ni tabia yao. Ikifika wakati kama huu wanaenda missing, na sisi nasi tumeenda missing. Kwa hivyo tutapatana huko missing.
Kwa sasa wamekariri kuelekea mahakamani ili kuwasilisha malalamishi yao. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, huyo ni mwanahabari wetu Charles Omondi akiwa anazungumza tu na baadhi ya wale madaktari ambao hawajalipwa kwa muda wa kama miezi miwili hivi. Haya, hicho ni kilio chao. Basi ni matumaini yetu hapa Boss TV kwamba wataweza kushughulikiwa hayo matakwa yao. Tukiachana na hilo swala la madaktari, nataka tuangazie taarifa nyingine ambayo tumekuwa tukiiangazia kwa muda kuhusiana na familia ya Abdul Hakim Sagar ambao wameweza kuzungumza na viongozi husika kuhusu kukamatwa kwake, lakini bado hakuna ujumbe wowote wala mwanafamilia yeyote ambaye ameweza kumwona. Mipango ya kuandaa maandamano ya amani ili kushinikiza serikali ya kitaifa kumtoa mwana wao haijafaulu. Mama mzazi wa Abdul Hakim sasa anaitaka serikali kumjulisha aliko mwanawe au kuchukulia serikali hatua za kisheria. Nimekuandalia taarifa hiyo. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo mkabala na uwanja wa Makadara, jamaa na marafiki wa familia ya Sagar wakiitaka serikali kusema walikompeleka mwanao.
Naomba kwa serikali inisaidie mwanangu, mimi sijui uko wapi, amemuua ama uko hai. Naomba serikali anirudishie mwanangu, mimi nami tushike imani nami mzazi na familia yangu, tushike imani na marafiki zake na kila mpendaye na kila mjuae. Twaomba serikali ituone huruma. Yeye ni mtu mgonjwa na watoto kwa mikono. Tafadhalini serikali mtuone huruma, mturudishie mwana wetu kwa salama ya Rabbil Alamina. Twaomba serikali, mimi sitaki kesi, sitaki kuwashtaki vovote mliofanya mwanangu, mlivyodhulumu. Mimi na hakika mmemdhulumu na mmemuumiza. Mimi na hakika mmemuumiza mwanangu. Kwa nini mpaka leo siku 20 nyinyi hamjamleta kotini? Amefanya nini mpaka sasa hamjaleta kotini? Naomba serikali anibainishie mwanangu, anirudishie mwanangu kwa salama. Ndivyo naloomba mimi kwa serikali itusaidie
Mama aliyejawa na uchungu akiomba angalau kujua aliko mwanawe.
na watoto wake. Kwa nini leo serikali kunidhulumu, kunidhulumu na mwanangu, kunidhulumu na mimi pia, kudhulumu na watoto wake, kudhulumu familia yake? Si haki namna hii serikali kutufanya namna hii, kutudhalilisha, kututesa na watoto wetu wote, watoto wa kiume. Hatuna raha, wana hawana uhuru wa kutembea, hawana raha kuabudu. Si haki namna hii. Kwa nini serikali zote zilikuja hazikufanya sampuli hii? Kwa nini sasa tuonewa? Kwa nini sasa tudhulumiwa? Hatuna uhuru sisi wa kuabudu. Mwana akiingia msikitini ni hatia.
Kulingana na Faris Sagar, data walionakili walipoenda kwa afisi ya mratibu wa eneo la Pwani pamoja na viongozi wengine wa kaunti ya Mombasa ni kuwa nduguye alikuwa kwenye mikono ya serikali.
Bwana Regional Commissioner, na ukatupromise kuwa utamleta kotini. So sasa hii imefika sasa hii karibu 2 weeks ama 3 weeks ienda, mpaka sasa hii hamjamleta kotini. Na hiyo si sawa, na Abdullah hajafanya makosa yoyote. Miaka 4 anaenda kotini hajawahi kukosa. Anaenda kuripoti ATPU every month hajawahi kukosa. Kwa nini unamdeny haki yake? His rights ni lazima aletwe kotini. Ikiwa kuna mashtaka yoyote mlete kotini. Huwezi kumzuia Abdul. Hiyo ni sawa, it's against humanity. Imekuwa sahihi, it's like ethnic cleansing. Watoto vijana wa Kiislamu inakuwa wengi wanatekwa nyara, watoto wa pwani wengi wanapotezwa. Wanapotezwa kila inapopa, si Lamu, si Malindi, si Kilifi, si Kwale, si Mombasa. Imekuwa too much. Why targeting Muslims?
Sisi kama Wakenya tunajua kuwa tuko na katiba, na katiba yetu inasema ya kwamba mtu akichukuliwa na polisi inafaa produciwe within 24 hours, inafaa kuwa amepelekwa kotini, si ni kweli? So we are wondering why it has taken them 20 days for them na bado haja produce Abdul Hakim. So we are wondering also that sisi kuna Bill of Rights kwa katiba yetu ya Kenya, si ndio? Watu inafaa ya kwamba mtu anaweza kutangamana na wenzake, anaweza kutembea kokote kwa nchi. We are wondering why his rights are being violated. Freedom from torture. Why are they taking this person, wanamchukua wanampoteza kule, familia yake haijui, hatujui nini kinamfanyikia kule. And this is a Kenyan citizen na yuko na rights under the constitution. This is something that we decry because sisi tunajua ya kwamba Whatever it is, if there is a crime amecommit, let them produce him and take him to court. Then sasa sisi tujue ya kwamba kuna crime amecommit, tufuate due process. But hii maneno ya kuchukua Mkenya hajulikani amepelekwa wapi, na tuko na serikali na tuko na katiba na tuko na askari na tuko na the rule of law, this does not make any sense. So as an organization we are asking the government to produce Abdul Hakim, tujue state yake iko vipi, ndio pia familia yake iweze kupata amani.
Visa vya kupotea kwa vijana kutoka eneo la Pwani kwa misingi ya ugaidi vinaendelea kuongezeka, huku ripoti kutoka kwa shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika likinakili visa 28 hadi kufikia mwisho wa mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2021.
Demand justice. We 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 want Abdul back. We want Abdul.
Naam, hiyo ni taarifa ya familia ya kina Sagar ambao wanamtaka mwana wao kutolewa baada ya kupotea siku 20 zilizopita. Naam, tukiachana na swala hilo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba sasa Pwani imezaliwa chama kipya na ajenda za wapwani hazijakuwa zikipewa kipaumbele katika masuala ya siasa ya kitaifa humu nchini, licha ya Pwani kuwa mojawapo ya maeneo yanayochangia pakubwa katika mapato ya serikali. Wakizungumza katika makao mapya ya muungano wa Pamoja African Alliance eneo la Nyali, Ibrahim Hamisi almaarufu Babangida amewaomba viongozi wa Pwani kuja pamoja na kushirikiana katika kukuza muungano huo. Mwanahabari wetu Shadrack Ogega ametuandalia taarifa kamili.
Siasa za mwaka 2022 zinatarajiwa kuwa na kivumbi kikubwa, huku eneo la Pwani likivamiwa kisawasawa na chama cha Wapwani wenyewe kwa jina la Pamoja African Alliance, chama cha UDA na kile cha ODM. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Mombasa, John Mbadi, kuundwa kwa chama cha Wapwani kitaleta upinzani mkubwa kwa vyama ambavyo tayari vimeiteka anga.
Mimi nataka nipongeze wale ambao wameanzisha hii chama. Ikiwa ni hichi chama wameanzisha, wasije wakaanzisha hii chama kwa matakwa yao wao wenyewe, lakini waweke mwananchi, waweke mpwani mbele na mahitaji ya pwani, waangalie gaps ni nini, zipi ambazo zinakumba, matatizo gani zinakumba mtu wa pwani. Mpwani amekosa nini? Mpwani sasa ako na bandari hapa. Masuala ya bandari hapa ambayo inasalisha uchumi wa pwani kwa pakubwa, watafanya nini hiyo chama ikiwa itaundwa? Na vile vile mnaona hichi chama inapozinduliwa na Governor Kingi anataka nafasi ili yeye pia aende kwa negotiation table, akae na wakubwa pale, aitwe pia principal. Na mimi nataka nihimize Governor Kingi, unapopanda juu kwa negotiation table, ujue ya kwamba wapwani wanataka elimu, wapwani wanataka afya bora, wapwani wanataka barabara, wapwani wanataka kusalisha uchumi kupitia bandari. Wapwani wako na matatizo chungu nzima.
Wakizindua chama hicho cha Wapwani katika eneo bunge la Nyali, chama hicho cha PAA kimetangaza ushirika na viongozi wa eneo hili ili kuleta ajenda za Wapwani mbele ya serikali ya kitaifa.
Lile gari ambalo lilikuwa mnalingoja liko tayari. Tutoke katika uskuota wa vyama, maana uskuota wa ardhi ushatupiga sisi kama wapwani. Basi uskuota wa vyama tutoke katika vyama ambavyo hatuna mashiko navyo, tuje katika chama chetu sisi wenyewe kama wapwani, ambao tutaweza kuzungumzia mambo yetu bila uoga, ambapo tunaweza kusimama kidete na matatizo yetu ili kusudi tujipropagate at the national level, kuwaeleza wenzetu nationally also matatizo ambayo they are unique to ourselves here. Ndio tuna matatizo ya ajira ambayo ni national, kuna matatizo ya madawa ya kulevya ambayo yametuumiza sisi zaidi huku, kuna opportunities for example za blue economy ambazo zinatuhusu sisi zaidi huku. Sasa tunaona kwamba vyama ambavyo tumekuwa navyo kwa muda, ile ajenda yetu sisi hapa Pwani haijabebwa vizuri. Ni lazima sisi tuibebe wenyewe hii ajenda na iwe katika usimamizi wa chama cha kisiasa. Bila ya chama cha kisiasa hamtosikizwa. Ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna mambo mengi, negotiations zinaendelea, coalitions zinaendelea.
Ndani ya nchi yetu. Na ukiangalia wanaosimama pale ni kina nani? Juzi juzi wamekuja Mheshimiwa Rais Kenyatta ndani ya State House ya Mombasa, akakutana na vinara wa vyama. Wako katika State House ya Mombasa, nyuma kuna bahari. Wakakutana na viongozi wa vyama. Nikuulize swali moja, pale Mpwani aliwakilishwa na nani? Ni kwa sababu hakuna uongozi wa chama ambao uko mbele. Ndio maana hii tunayoifanya ni muhimu sana katika mchakato mzima wa siasa ya 2022. Na kila region inajipanga.
Swala la viongozi kuanzisha vyama wakati wanapotamatisha huduma zao afisini pia liliweza kuzuka.
Gavana Kingi amekuwa gavana wa Kilifi na amekuwa kinara katika ODM. Lakini every time you cannot stop an idea when the time has come. Now the time has come for him to realize also ya kwamba kule nyuma tulifanya makosa, lakini mbele tusifanye nini makosa. Hii ndio wakati ambapo amerealize na tumekubali na tunakwenda pamoja.
Iwapo viongozi wote wa eneo la Pwani watashikana na kujiunga na muungano huu, huenda Pwani ikakua kwa asilimia kubwa kiuchumi kutokana na rasilimali zilizoko eneo hili kama vile bandari ya Kilindini na Lamu, viwanda na kilimo cha kiasilia hasa minazi.
Naam, tukizidi kusonga mbele na taarifa zetu mpenzi mtazamaji, tukiachana na masala ya siasa, sasa tunaangazia masala ya corona, ambapo baadhi ya wakazi eneo la Likoni kaunti ya Mombasa, ikiwemo wanabodaboda, wanapongeza hatua ya serikali kuu kuweka kafyu kama njia mojawapo ya kupunguza msambao wa virusi vya COVID-19. Wakazi hao wanasema kuwa kafyu haijapunguza msambao pekee, bali hata wizi umepungua baadhi ya sehemu za Likoni kutokana na wakazi kulala mapema. Hata hivyo, wako waliopinga na kusema kwamba ni muda sahihi wa kutoa kafyu ili uchumi uweze kuendelezwa. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma ameandaa taarifa kamili.
Tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2020, nchi ya Kenya ilichukua mkondo mpya baada ya kutangaza kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona. Kufuatia kuongezeka kwa virusi hivyo, Rais Uhuru Kenyatta aliweka masharti ya kufunga mipaka, kufunga shule pamoja na kuweka kafyu ya saa 1 jioni. Baadaye masharti hayo yalianza kulegezwa huku kafyu ikisogezwa hadi mwendo wa saa 4. Kulingana na baadhi ya wakazi wa eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, hususan wahudumu wa bodaboda, wamepongeza hatua hii na kutaja kuwa kafyu imesaidia kupunguza wizi mitaani.
Hii kafyu kikwangu mimi naona yafaa, maana wizi mmepungua saa hii mwanzo. Ikifika saa 4 kila mtu ako kwa nyumba. Kwa hivyo ningeomba rais wetu hii kafyu aipeleke mpaka
2022.
Ya 2022. Kafyu tu hivyo hivyo, saa 4 uwe umelala, hakuna mambo mengine. Kafyu ni nzuri sana.
Na ningesema hiyo kafyu ilipelekwa mbali sana. Kitu ya kwanza ingelegezwa saa 1. Juu tangu kafyu iwekwe wizi umepungua hapa Mombasa. Ulikuwa ukienda street kidogo kidogo tayari mateja umeshikwa kwa shingo. Saa hii hakuna hayo maneno. Alafu naona kitu kingine, ile kitu nasafanya kafyu ikakae, watu hawavai barakoa. Ukiangalia hapa hao watu tuko nao, angalieni nyuma yangu, hawana barakoa mwanzo. Sasa mimi ningesema hiyo kafyu iendelee hivyo hivyo na ilegezwe saa 1. Isiwekwe saa 4 saa 4.
Hata hivyo, mchoraji maarufu eneo hili anayefahamika kama Mizizi amepinga vikali swala la kafyu na kusema kuwa umefika muda sahihi kafyu itolewe kutokana na kudorora kwa uchumi.
Sasa kuhusiana na hii mambo ya kafyu, kila mmoja ana mapendekezo yake, lakini katika hayo mambo yote lazima tuangalie katika upana wa hii jambo, kwa sababu kafyu imeletwa kutokana na hii mambo ya corona na pia imetatiza sana mambo mengi biashara. Hii ni taifa kubwa ambalo linaendelea, linajulikana ulimwengu mzima, Kenya. Sasa hii kafyu ilipokuwa imeletwa, kuna mambo mengi yamesimamishwa, kama watu walikuwa wakifanya kazi usiku. Hili sio taifa la mtu mmoja, ni taifa la watu wote. Kuna watu wanaofanya kazi usiku na wengine mchana, na hiyo yote ni kufanya kukuza uchumi wetu. Hiyo yote ni jambo la kukuza uchumi wetu.
Uchumi hauwezi kukuzwa mchana peke yake, lazima watu wafanye kazi usiku. Kuna watu walikuwa wakifanya mambo ya clubs hizi, kuna mambo mengi watu walikuwa wanafanya huko kama biashara mengi, hata hawa mabodaboda wenyewe pia kuna wale walikuwa wanakesha wakifanya kazi. Kutokana na hii mambo ya kwamba kuna uwivi au hii mambo ya vijana kukata mapanga, hiyo jambo iko paka saa hizi, unaona, na security yetu ndio itakana tuiongezee katika hili jambo, lakini curfew iondolewe.
Lakini kusema lo kweli, hii curfew imeharibu mambo mengi. Uchumi umeenda chini sana na wananchi wanazidi kuumia, wanazidi kusoroteka. Kwa sababu gani? Biashara nyingi ukifuatilia vizuri zinafanyika kama mida ya usiku, zinafanyika, watu wa bodaboda wanapata riski.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Ridhwan.
Naam, huyo ni mwanahabari wetu Ridhwani Juma akiwa maeneo ya Likoni kule akitupasha tu kuhusiana na jamaa wanavyo fanya mambo yao. Wengine wanaunga mkono ile curfew, wengine wanasema iletwe hata saa 1 au wako tayari kabisa, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo imeweza kufanya, imepunguza wizi. Haya, tukiachana na hayo, kunao baadhi ya wafanyabiashara ambao wanalia sana wakati huu licha ya serikali kuzidi kuagiza chanjo dhidi ya virusi vya korona. Wafanyabiashara wa kuuza magari wanapitia changamoto ya kuendeleza biashara kutokana na upato mchache wa hela. Mwanahabari wetu Charles Omondi amezungumza na wafanyabiashara hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kikao na runinga hii, mwanabiashara Charles Obiero anasema serikali ya kitaifa inafaa kuzingatia changamoto wanazopitia wafanyabiashara ambao wangali wanatafuta fidia ili kuendeleza biashara zao.
The government should diversify ways since they're in charge of delivery of the cars. The car comes to the port and then the port is definitely under government. So they should maybe come up with security measures that can be used to protect the sellers.
Aidha, biashara hii kulingana na Charles imesusiwa na wengi kutokana na sheria zinazotolewa na waziri wa usalama wa ndani ambayo hupelekea ushuru na leseni ya kufanya biashara hii kupanda maradufu.
So you find that before we used to operate on like maybe 200, 300 cars stock that we used to have. But currently this has reduced to maybe probably a quarter or a half. Also, the prices have shot. The prices have really gone high. You find that a car that was going for maybe 700,000 right now is going for like 950,000 to 1 million. So this definitely has led to decline in terms of on customers. The customers are not coming as they used to come.
Vile vile hatua ya kuingiza magari kutoka nchi za nje hadi humu nchini huchukua muda zaidi ya miezi 3 kutokana na hatua ya ukaguzi unaofanywa bandarini.
Before, even the ships that used to come are no longer coming. Like they can like you find that if you book a car today, before it used to take like 21 days, but at the moment, if you book a car, it can take even up to 3 months due to the problem with the logistics. The ships are not coming as they used to do. So this has greatly impacted our business on negative side, definitely, because when the sales are not there, it means that the profitability is also not there. So if there is no profitability, it means that the business in one way or the other is not really growing.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, huyo ni mwanahabari wetu Charles Omondi akiwa ametuandalia taarifa hiyo. Basi tunapozidi kusonga mbele na masuala ya elimu ni kwamba mratibu mkuu wa eneo la Pwani John Elungata amesema kwamba serikali itawachukulia hatua wazazi ambao watoto wao hawajajiunga na kidato cha kwanza. Hili litasaidia serikali katika kupambana na ujinga unaotokana na ukosefu wa elimu. Kujiunga kwa wanafunzi hao shuleni ni swala linalotiliwa mkazo na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kila mwanafunzi anapata haki sawa ya kielimu. Ridhwani Juma na maelezo.
Tumezungumza na machifu kule nje kwamba kufikia Jumanne yule mzazi atakuwa bado ameshikilia mtoto bila sababu, kamatwe, ashtakiwe na mtoto apelekwe shuleni.
Akiongea katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, amesema kwamba serikali haitalegeza kamba katika juhudi za kuwafikia 100% Ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa wanafunzi waliokalia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2020. Katika ziara hiyo ya kutaka kujua kwa nini kaunti ya Kwale imeandikisha idadi ndogo ya wanafunzi, Elung'ata pia amewataka machifu na manaibu wao kuanzisha kampeni ya nyumba hadi nyumba ili kuhimiza wazazi kuwapeleka wana wao shuleni.
Tutawashika wazazi. Sheria inasema kwamba masomo ya kimsingi ni lazima, sio ya hiari, ni lazima. Na sheria inakubali kwamba yule ambaye anakiuka sheria hiyo anakamatwa na anafungwa, kwa sababu unakiuka haki za mtoto. Kwa sababu mtoto wa chini ya miaka 18 anafanya kazi gani nyingine? Hawezi kuajiriwa, hawezi kujifanyia. Mtoto anastahili kuwa shuleni. So serikali imegarantii hiyo. Kwa hivyo kama kuna mzazi anakiuka hiyo sheria, basi sheria itachukua mkondo wake. 90 kuendelea. Tuweze kufika labda 100, lakini 90, 95 itakuwa vyema, kwa sababu hatuoni sababu ya watoto kutoenda shuleni hapa. Tunaona watoto wengi wako katika locations za hapa karibu, Kinango, Vigurungani, Ndavaya, Puma, very close by. So tunafikiria kwamba watoto wako katika kazi zingine, labda wameingia kwa bodaboda, wameingia kwa upishi nyumbani, wameingia kwa vibarua. Na unajua sheria inasema mtoto astahili kuajiriwa na mtu yote. So tumewaeleza polisi na pia machifu kwamba hawa watoto wapatikane. Wakipatikana kwamba kuna mtu amewaajiri, tunawashika. County government imejitolea kuwalipia fees. Sisi pia tumesema kule ambapo tunaona kuna njaa zaidi, tunaweza kutafuta chakula tukawapa watoto wakapikiwa shuleni, kama vile tumefanya Kilifi. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtoto kutoenda shuleni.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa idara ya mafunzo ya mapema na elimu ya msingi Elias Abdi ameongezea kuwa ni azma ya Wizara ya Elimu kufikia 100% ya wanafunzi, huku akiwataka walimu wakuu kuwakubali wanafunzi wote wanaoripoti hata kama wana changamoto za kulipa karo. Hatua hii inalenga kuwapa nafasi watoto wote mbali na utofauti wa kimaeneo.
Policy ya serikali ni kwamba lazima wa admit day schools. Wawe wana day schools, wanapewa wale wako karibu na hiyo shule waweze kusoma kutoka nje, wawe day scholars. So hiyo pia ni policy ya serikali. Kwa hivyo hakuna excuse kwa mtoto yoyote, kwa mzazi yoyote kuweka mtoto nyumbani. Tunasema ni free and compulsory basic education. And if need be, government will enforce.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo nafika tamati mwa habari zetu za Boss, zikiwa ni saa 1 na dakika 26, na tamatisha habari zetu za leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kwa wale wote walioweza kufanikisha habari za leo nasema asanteni sana, hususan kwa bwana mmoja huyu anakwenda kwa jina la Anthony Roche. Asante sana bwana kwa kazi safi ambayo unaendelea kuifanya. Haya, mimi ni Bright Mwandodo, mtangazaji wa lugha ya ishara Felix Otieno. Hadi hapo kesho, tunakutakia usiku mwanana, uwe na wakati mwema.